Bana, tunajua ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko pale Marekani katika tuzo za BET Awards ambazo zitafanyika siku ya kesho tarehe 27. Lakini moja kati ya kitu poa sana ambayo tujue kwamba Diamond aliondoka Tanzania ikiwa ametuachia vitu vingi sana yani vya kuzungumzia katika mitandao mbalimbali, ma platform kibao sasa hivi wanamzungumzia Diamond, lakini pia na mambo yanayohusu industry ya mziki wa Bongo Flava. Moja kati ya kitu ambacho Diamond amekiacha ni ngoma yake mpya ambayo ilitoka siku ya jana, lakini ni nyimbo ambayo ilizua mijadala kidogo baada ya kuwa ni nyimbo ambayo mashabiki walikuwa wanaishindanisha hivi design kata nyimbo ya Diamond Platnumz na nyimbo ya ALIKIBA, lakini baadaye ikaja ikatoka nyimbo ya HARMONIZE Konde Boy, watu wakawa pia wanazishindanisha, lakini ikaja ikaonekana mida fulani fulani hivi Diamond akaweka Insta story ambayo ilionekana kama posti ambayo ilikuwa ikidiss baadhi ya watu, ma presenter, medias, mashabiki, lakini na watu mbalimbali ambao wanasupport mziki wa Bongo Flava katika kuonekana kama kuwashindanisha hawa watu ambao wanafanya hili game la mziki wa Bongo Flava. Diamond alichokiongea ni kwamba alijaribu kuleta hisia zake kwamba watu ambao wanafanya design kitu kama hiyo ni kwamba hawafanyi fair, kwa sababu wao walitakiwa wasupport mradi uweze kufika mbali zaidi. Labda nirejee posti ambayo aliweka Diamond Platnumz kwenye Insta story. Alisema kwamba mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo huo kuwapromoti ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Hii ni aibu. Hii ni moja kati ya posti ambayo aliweka Insta story Diamond Platnumz, lakini posti hiyo ilikuja ikazua mambo mengi sana, yani maswali mengi sana, wadau mbalimbali ambao wanafuatilia mziki lakini pia ambao hawafuatilii mziki walijaribu kutoa maoni yao kwa kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz. Wapo ambao walisupport wakisema kwamba Diamond yuko right, lakini wapo ambao walikuja wakasema kwamba aya, mbona kama Diamond Platnumz hayuko right, kwa sababu yeye mwenyewe amezoea hizi mambo, ndo mambo yawe hivyo, iweje sasa yeye anakuja kusema kama hizi mambo haziko fair, kwa sababu Diamond watu wanazoea kwamba ni mtu wa attention, kitu fulani kama hiyo. Moja kati ya mtu ambaye yuko Marekani, tunasema amempokea Diamond Marekani, dada wa taifa ambaye leo sasa tunavyozungumzia sasa hivi wako wote katika nchi moja. Yani Diamond sasa hivi amemfuata Mange Kimambi katika nchi ambayo anaishi. Hapa namzungumzia Mange Kimambi ni kwamba yeye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kuitolea ufafanuzi posti ambayo aliposti Diamond Platnumz. Alichokisema Mange Kimambi, alisema kwamba acha unafiki we dogo, watu tulikuwa tuna support ndombolo bila kusumbua mtu, wewe na watu wako mkaanza kuleta kiki za kijinga. Ilibidi uwe umejifunza kwenye Seduce Me kuwa Kiba akitoa big hit, jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza namna yoyote ile ndo vita ya timu zinaanza na beat ya Kiba linazidi kupaa. Mimi ni dada yako always na kupenda, you have been ground on me lately. Nimekuwa na kutotea mno lately, usijitie huoni ninavyopambanaga insta nzima juu yako, ila umeboa tu kushindwa kuacha na mwenzio apate spotlight, ilibidi uje uvuruge attention irudi kwako. Kwanza ulianza kujiposti na demu wako ikabuma, ukaja ya gari kumleta Vani na Paula nayo ikabuma, sasa nyimbo mpya yenyewe imebuma. Jifunze kupenda mafanikio ya mwenzio, pia jifunze kutaka wenzio wawe wakubwa kama wewe. Nigeria hakuna big artist mmoja, wako wengi wakubwa na wote wanakula pesa ndefu. We can do the same. We don't have to have only Dai and Kiba in Tanzania. We can have 20 or more big artists in Tanzania. Naomba nikirudie tena, you have made it, you are successful. Huna haja ya kuprove watu una hela nyingi. Utachanika msamba siku ukiishika hela ndefu, hutokuwa na haja ya kufungua mdomo, mambo yatajionyesha yenyewe.
Mimi ni dada yako nakupenda mno, na sometime huwa nataka uwanyooshe watu, maana sikuongea kitu cha kukushusha. Ulivyoleta Escalade ya kwanza nilikaa kimya kama sipo, hata Escalade ya pili ningekaa kimya kama sipo, nisingetia neno, ningeacha uwachachafye vilivyo, ndio star huo, ila umeniudhi tu kutaka kumharibia mwenzio vibe lake. Wewe ungetulia tu, sisi tumalize ndombolo kwa amani, alafu ndio uwakomeshe na Escalade. Wala dada yako nisingetia neno, ingeacha wakuone bilionea. Hayo ni maneno ambayo aliyaposti Mange Kimambi baada ya Diamond Platnumz kulalamika kwenye peji ya Instagram akidai kama watu ambao wanataka kuwachonganisha hao wasanii wanaharibu, badala yake wangewasupport ili mradi kuhakikisha mziki unaenda mbali zaidi. Haya ni maneno ya dada wa taifa, na dada wa taifa sasa hivi yuko nchi moja na Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho mimi napenda kukiona hapa ni kwamba wakutane hawa watu, wakutane kwa sababu Mange Kimambi pia ni mmoja kati ya mtu ambaye sometime tunaona anatoa support ya kutosha kwa Dai, lakini pia ni mtu ambaye yeye mara nyingi anasema kwamba anamkubali sana, yani ALIKIBA na Diamond ni watu ambao anawakubali. Kwa hiyo wako sehemu moja, kwa hiyo wanaweza kaenda wakamaliza huko. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa Diamond Platnumz na Mange Kimambi kukutana. Kama tunavyojua kwamba kesho ndio tarehe 7 ambayo watu wanaingia mzigoni bwana. Kesho ndio tunaona mastaa wa Afrika Diamond Platnumz Simba akiwa ameongezana na mastaa wengine wa Nigeria wakiwa wanashindana katika tuzo za BET Awards mwaka 2021. Acha komenti yako kuhusiana na mchongo mzima. Unahisi kuna kitu gani ambacho watu wengine hawakijui? Je, kule ambapo wako wote unahisi Diamond amtafute Mange Kimambi mradi wawekane sawa ama ni aje? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.